Kila Jumapili ya kila mwaka kwa Mkatoliki ni sherehe ya misa ya ukumbusho wa imani yake, na huendeshwa na padri. Na kwa kawaida, wakati padri anapoadhimisha misa takatifu hujiandaa ipasavyo kwa kuvalia mavazi maalum, na haya hufanyika katika chumba hiki cha maandalizi kiitwacho sakristi, ambapo padri hujitayarishia misa kabla ya kwenda kwenye madhabahu.
Vazi la kwanza ni alb ambayo inakuwa ya rangi nyeupe. Kuna mshipi ambao anapaswa kujifunga ambao unaitwa sinja, lakini pia ina maana ya kwamba amejifunga ukanda ule wa kuonyesha commitment yake kwa ile kazi ambayo ameitiwa. Baadaye sasa kuna ile vazi la kuonyesha ukuhani wake, upadre wake ambayo inaitwa stola, nayo kwa kawaida hiyo ni kuonyesha amebeba ule msalaba wake Yesu Kristo. Alafu sasa kuna ile vazi la juu ambalo anapaswa kuvalia yule tunamuita main celebrant, ama yule sasa ndiye anaenda kutoa hiyo misa, ambayo inaitwa kasula ama chesabo.
Kwa kawaida, haya ndiyo mavazi ambayo padre, kasisi na hata papa huvalia kama makuhani. Hii ni kando na kuwa mavazi rasmi ya watatu hawa huwa tofauti kirangi.
Mavazi ya papa kwa kawaida ni ya rangi nyeupe. Kwa hivyo hiyo kofia ndogo kila wakati itakuwa ni ya rangi nyeupe ikiwa wewe ndiye papa mtakatifu. Mavazi ya kardinali ni ya rangi nyekundu. Hiyo kofia ndogo itakuwa kila wakati ni nyekundu. Mavazi yake askofu yatakuwa ni rangi ya zambarau, na hiyo kofia kila wakati itakuwa ni ya rangi ya zambarau. Kwa hivyo hiyo haitabadilika kulingana na vipindi tofauti za kiliturujia katika mwaka wa kanisa, zinakuwa hivyo kila wakati.
Kando na mavazi, kuna vifaa vingine ambavyo utawaona wamebeba makuhani wakati wa misa. Pamoja navyo ni fimbo maalum inayobebwa na maaskofu na pete wanayovalia vidoleni kuonyesha kujitolea kwao kwa Mungu kama mke hujitolea kwa mume.
Mchungaji mwenye ameenda kuchunga kondoo wake ni lazima awe na fimbo ya kuwaongoza wale kondoo, huwa inaashiria hivyo. Nayo hiyo pia inakuwa na askofu pia, ni kiwango cha askofu, kardinali na papa, kwa sababu ndio wamepewa mamlaka ya kuwa wachungaji katika jimbo fulani.
Aidha, kasula anayovalia padri hubadilika kwa rangi kufuatia kipindi kinachoadhimishwa katika mwaka wa kanisa inayoendeshwa kupitia kalenda ya kiliturujia. Kimsingi ni kuwa kipindi kinachoadhimishwa huathiri rangi ya vazi kuu atakalovalia padre anayeadhimisha misa kanisani. Kadhalika, mwaka wa kanisa kwa kawaida hauanzi kama mwaka wa kawaida.
Zinaambatana kwanza na kufufuka kwake, kwa sababu sisi Wakristo kila tunapoenda kanisani siku ya Jumapili huwa tunaadhimisha ufufuko wake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo hii kalenda ya kanisa imewekwa kulingana na sheria, sana sana tukiangalia kalenda ya Kiyahudi ilipokuwa.
Kalenda ya kanisa huanza na kipindi kiitwacho Majilio, ambayo ni majuma 4 kabla ya sikukuu ya Krismasi, na rangi ya kasula anayovalia padre ni ile ya zambarau. Kipindi kinachofuata ni sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristu na huadhimishwa kwa rangi nyeupe sawia na kile cha Pasaka. Awamu inayofuata ni kipindi cha kawaida na huadhimishwa mwezi wa Januari kwa rangi ya kijani na huanza tena katikati mwa mwezi wa Mei hadi Novemba. Kipindi cha Kwaresma inayoadhimishwa kwa kufunga kwa siku 40 na Wakatoliki huashiriwa na rangi ya zambarau. Kando na kufuata vipindi vya kalenda, rangi hizo pia huashiria sherehe zingine kanisani kama siku ya watakatifu, ndoa na sakramenti tofauti.
Watakatifu wote ambao walifariki lakini hawakuuawa, wale tunaita mashahidi, sikukuu zao huwa tunaadhimisha tukitumia nini? Mavazi meupe. Hizi ni sikukuu pia na za Bikira Maria ambaye ndiye mama wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Sikukuu za watakatifu ambao ni mitume na wale mashahidi wengine ambao walikufa kwa ajili ya imani yao, tunaziadhimisha tukitumia rangi nyekundu inayoashiria upendo waliokuwa nao kwake Mwenyezi Mungu na ile damu ambayo walimwaga kwa ajili ya imani yao.
Aidha, rangi nyekundu pia huvaliwa na padre kuadhimisha sherehe ya Pentekoste kwa kuashiria ujio wa Roho Mtakatifu kama ndimi za moto, huku rangi ya dhahabu huvaliwa wakati wa sherehe maalum. Ujio wa Papa utakuwa wakati Kanisa Katoliki itakuwa ikisherehekea siku za mwisho za kipindi cha kawaida, na kutokana na maandalizi ya vazi atakayovaa katika parokia ya St. Joseph the Worker mtaani Kangemi hapa jijini Nairobi, atavalia dhahabu kwani itakuwa misa maalum.
Siku hiyo Papa atakuja, atavalia mavazi ya kijani kibichi. Tutaangalia siku hiyo anaadhimisha misa kama kuna siku ya mtakatifu fulani ambayo labda anahitaji misa iwekwe iwe rangi nyeupe ama rangi nyingine, hiyo ndio itakuwa. Lakini misa ya Papa huenda haitafuata hizo vipindi za kanisa, kwa sababu itakuwa ni misa kubwa, ni misa ya kuadhimisha utukufu wake Yesu Kristo na Papa Mtakatifu huku Afrika. Unajua itakuwa misa yake ya kwanza barani Afrika. Kwa hivyo yale mavazi tunatarajia Papa avalie siku hiyo ni mavazi meupe ama ya dhahabu.
Kadhalika, wanaomsaidia padre, kasisi au papa anaendesha misa hawavalii mavazi haya kikamilifu.
Padre ambaye ana concelebrate misa, ambaye sio yeye ambaye anaadhimisha ile misa, lakini anasaidia yule mwingine kuadhimisha misa, huwa anaenda kwa misa akiwa hivyo, akiwa amevalia hii stola, avalii hii kwa kawaida, lakini wanaweza kuwa wamepanga wote wavalie nini? Kasula.
Aidha, michoro, mapambo na herufi katika mavazi ya mapadre ni jambo linalogonga vichwa vya washirika wazionapo wakati wa misa.
IHS ni herufi tatu za kwanza katika lugha ya Kigiriki ambazo zinaanzisha jina la Yesu, ambayo inatamkika kama Yesus. Msalaba, kama nilivyokuambia, ni kukumbuka ya kwamba ushindi wetu ulipatikana kupitia kwa njia ya msalaba. Wakristo walipokuwa wanauawa na wafalme wa nyakati hizo, walikuwa wanajificha, na ndio ujue huyu ni Mkristo na mimi ni Mkristo, walikuwa wanachora hiyo ishara ya samaki kuashiria mimi ni wa dini moja na wewe. Tunakumbuka ya kwamba Yesu alipokuwa pale jangwani amehubiri, watu wamekuwa na njaa, alitumia samaki kuwalisha wale wafuasi wake. Utaona pia mavazi mengine yako na ishara ya nzabibu, grapes, Na hizo ni kuonyesha nini? Ile ibada ambayo tunaadhimisha, tunatumia divai ambayo imetengenezwa kupitia kwa zile nzabibu.
Yote 9 ya 10 ni kuwa ujio wa Papa ni kipindi maalum miongoni mwa waumini wa Katoliki. Eunice Omolo, QTV.